Guys, hii ni Toyota Passo. Hii hapa hivi ni AC ya hii gari. Hapa hivi ni hazard. Ukipress hivi unaona hazard ndio hii hapa. Nataka kutoa hapa on my left kuna hii ni ya wipers. Nikitaka kuweka wipers in a slow mode, una press tu mara ya kwanza hivyo, unaona hivyo. Nikitaka kuongeza speed, nikitaka kuongeza tena, so itategemea na chenye utakuwa unataka kuachieve kama mvua inanyesha. A gear lever. So hii gear lever, hii gari ni automatic. So hii gear lever iko na parking, iko na R which is reverse, iko na N which is neutral, iko na D which is drive. So for example, saa hii gari it's in a parking mode, ukitaka kuengage reverse, unakanyaka brake then unaweka reverse. Ukitaka kuengage neutral, brake then N. Unaona ndio hiyo hapo imenionyesha neutral. Ukitaka kuengage drive, brake then D. Unaona ndio hiyo imenionyesha hapo D. So reverse, ukiengage reverse for example, utasikia iko na alarm inalia na kuonyesha it's in a reverse mode. Nikipress hapa hivi inakuja kwa D. So that's how it is. Hii hapa hivi inakuonyesha betri, inakuonyesha hapa, inakuonyesha oil, hapa ni handbrake. On my right, this one inaashiria mataa na indicators. For example, nikipress chini hivi itaniambia right indicator, nikipress juu inaniambia left indicator. Kuna sign hapa imekuja inaonyesha milango haijafungwa, so lazima ufungue mlango ufunge vizuri. This one is light intensity. So hii ni ya kufunga na kufungua side mirrors. For example, nikitaka kufungua side mirror sasa nione nyuma, I will press this one hivi, naona ndio hiyo. Nikitaka kufunga na press tu tena ndani. Hii ni ya kufunga side mirror na kufungua. Then you want to adjust, for example, let's say unataka ku adjust this side mirror ya right. What you will do, una press hii ya right ya R. You press this one, unaanza ku adjust na hii to your comfort. These are horn, these are radio. On my door, for example, sasa nataka kupandisha vioo, kioo ya mbele ya mlango. What I will do, una press hii, ukipress hii kitu unaona kioo ndio hii inapanda. Ukipress juu, hii ni ya right mbele, hii ni ya left mbele, hii ni ya right nyuma, hii ni ya left nyuma. Sasa hii, this one is a lock. Ukifanya hivyo unazuia vioo, wewe peke yake tu ndo utamanage ku control vioo. Sasa ni accelerator na brake peke yake, haina clutch. Ukiona nini unataka kupunguza mguu you just operate like this, mguu hapa na hapa, hapa na hapa. Kuwasha sigara kama we ni mvutaji ama kucharge simu, hii ni kitu ya moto. Unaweza amua unaamusha hii kiti kiketi hapa, aka space mtoto anakalia hapa, then mtu mkubwa anakalia on your left. Nyuma ina accommodate watu watatu, iko na boot. As you can see, iko na boot kidogo, inaweza kusaidia vitu zako kama umefanya budget. So ni kakari kengine smart sana. Let me show you how to start this car. Kuna hapa ni speedometer, inatoka from 0 to 180 kilometers per hour. Hiyo ndo nini yake. Then hapa hivi kuna hii imekuonyesha masaa, the exact time. Aya, then we have fuel gauge hapa ndani. Usiishiwe na mafuta kwa njia, ensure that unaangalia hapa kwa fuel gauge. Then hapa ni distance yenye umenavigate, imekuonyesha kilometers yenye umekimbia. Hii ndo itakuguide kwa service yako inafaa ufanye when. Hiyo ni left side mirror. Ona, unahakikisha umeiset vizuri, imeona nyuma. Then This one is a right side mirror. Unahakikisha imekuonea nyuma vizuri. Hii gari iko na hii remote, sio tu kama magari zingine. Utaensure that hii remote iko karibu na hii gari yako. Hii remote ikikuwa mbali, hii gari haiwezi waka. So ensure that hii remote iko karibu ya hii gari. Then ikishakuwa karibu hivi, mahali kuna kuwa na ignition ya kawaida, kuna hii nini, so ina act kama ufunguo. So unaweka hivi, hii hapa hivi umeiweka on, imekuonyesha kwa dashboard iko on. Then after kuiweka on, gari yako ikiwa parking, unaiweka clockwise, utakuwa umewasha hii gari. Utakuwa umewasha hii gari. So ukishawasha hii gari, unakanyaga brake ndani, una engage drive. Kisha engage drive, unaachilia brake polepole, una accelerate na hii gari inaanza kumove polepole as you proceed with your journey. Thank you for watching. Thank you guys wale wenye wana subscribe. Naomba jaribu kushare ili ifikie watu wengi, tuweze kujifunza jinsi ya kuendesha magari tofauti tofauti. God bless you.